Shirika la kimataifa la utafiti kuhusu amani SIPRI lenye makao yake mjini Stockholm, Sweden, limechapisha ripoti yake leo kuhusu biashara ya silaha duniani mwaka 2017. Ripoti hiyo inaonyesha ongezeko la asilimia 1.1 katika fedha zilizotumiwa kununulia silaha ikilinganishwa na mwaka uliotangulia wa 2016. Ripoti ya SIPRI imeonyesha kuwa bajeti ya ulinzi ya China imeendelea kupanda kwa miongo miwili mfululizo, wakati kiwango kinachotumiwa na Marekani kuunda silaha kimebaki kile kile kwa muda wa miaka miwili iliyopita. Nchi nyingine ambazo matumizi yake ya kijeshi yamezidi kuongezeka ni Saudi Arabia na India, zote zikiwa za barani Asia. Kwa upande mwingine, matumizi ya kijeshi ya Urusi yameshuka kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1998, pengine kutokana na vikwazo vya kiuchumi vilivyowekewa nchi hiyo na nchi za Magharibi. Akiwasilisha ripoti hiyo, mwenyekiti wa SIPRI Balozi Jan Eliasson amesema kuongezeka kwa matumizi ya kijeshi ni hali inayotia wasiwasi sana kwa sababu kunakwamisha juhudi za kuitafutia suluhisho la kidiplomasia mizozo inayoendelea duniani.